Sema jamani, dhamana zangu ni hizi hapa, bosi alinitumia kwenye simu. Unapewa hela zako. Haya, kuna lingine? Mmemaliza? Mmeelewa? Wangapi wako tayari kwenda na mfumo wetu? Maana labda ulikuja hapa ukijua hapa ni kama Uswahilini uko wapi huko mnapobebwa kama vifurushi. Hapana, hapa ni sehemu ambayo tunatengeneza mifumo ili mlipwe vizuri, na ili mlipwe vizuri lazima twende tukashughulike na matatizo ya wale mabosi wenu, sio matatizo yenu. Nyie tayari mna matatizo ya hela. Mabosi wenu pamoja na hela walizonazo wana matatizo ya majukumu yao kufanywa. Sasa anayepaswa kwenda kuwajibika ni wewe. Usiseme hata bosi anatakiwa mwisho wa mwezi akulipe. Hicho ndio kitu nakikataa kwa wadada wengi. Tunahitajiana. Yaani tunahitajiana. Weka hela zako hapo zikushikie mtoto. Ndio maana sasa wewe unashika mtoto ili mwisho wa mwezi nifanyeje? Nikulipe. Wadada wana tabia za ajabu. Weka hela zako hapo zikupikie. Hiyo sio attitude ya mtu ambaye ana heshima, ana adabu na anatafuta hela na yuko na bosi wake. Hela zangu hazishiki mtoto, ndio maana wewe unashika ili mwisho wa mwezi nifanyeje? Hela zangu hazipiki, ndio maana wewe unapika ili mwisho wa mwezi nifanyeje? Sasa wajibika, mbona kwenye majukumu yako unataka tena kuniingiza? Eh? Inapokuja kwenye uwajibikaji wako, kwa nini mimi niingie? Kwamba wote tunahitajiana. Kwa mimi nifanyeje? Nikubebe kichwani? Hmm? Huko ni kutokujitambua. Si ndio jamani? Maana yani kama vile bosi naye anatakiwa anionyeshe upendo jamani. Wewe umekuja nikuonyeshe upendo, umekuja kufanya kazi zangu mwisho wa mwezi nikulipe. Na upendo upi? Usifanye kazi zangu. Maana kauli kama hizo ni kama anionyeshe upendo upi yani? Nimekunyima chakula? Hapana. Tukae tupige story ya jamani, tupige story tena. Mimi nina mambo nawaza kichwani mengi. Natakiwa kulipa mishahara watu kibao ukiwepo na wewe, si ndio? Kulipa bili za nyumba. Watoto ada, yote hayo nije tena nikae na dada nipige story. Jamani, tuache uswahili. Kila mtu afanye ya kwake. Kama mnavyoingia mahotelini mnakuta watu wanafanya, kila mtu yuko kitengo chake, si ndio? Kaa kwenye kitengo chako, tulia kwenye kitengo chako, piga kazi. Mwisho wa mwezi ndio unitolee jicho sasa uone kama na mimi nitaonyesha uwajibikaji, si ndio? Uwajibikaji ni pamoja na kwamba nikulipe kwa wakati, na kama nachelewesha hela zako nikwambie, dada bwana, kuna 1 2 3, labda hela yako nitakupa tarehe fulani. Huko ndio bosi kuwajibika. Sio tena apige kimya na hela yako na wewe ulikuwa umepambana, unajua mwisho wa mwezi kuna nini?
Mshahara. Kuna mshahara.
Kuna mshahara, alafu tena yeye mshahara anataka alipe siku anazojisikia yeye, alafu aongee, huko sio uwajibikaji wa bosi. Kuwajibika kwa bosi ni kuhakikisha mwisho wa mwezi dada amejiandaa kupokea cha kwake, mpe cha kwake. Hujajiandaa, labda wengine wanasemaga sijui hela zinachelewa kutoka kwenye mishahara yao, basi communicate na dada, mwambie dada, mshahara wako nitakupa tarehe fulani, ili mtu kichwani hayo anafanyaje, anajua anapata hela lini. Maana hayo sasa ndio atakuwa manyanyaso. Maana umefanya kazi, si ndio jamani? Unastahili kupewa hela yako. Na sio mtu akupe anavyojisikia yeye tena. Hiyo hata sisi hatutakubali. Si ndio? Lakini na nyie msikae kimya, mabosi tuna mambo mengi. Sawa eh? Hasa wale ambao ndio maana kama sisi ofisini tunapendaga kulipa mwisho wa mwezi. Wale wa katikati katikati mwakumbushege mabosi wenu. Na ndio maana mabosi wengi wanapendaga kuhamishia, akichukua dada katikati anamhamishia mwishoni, ili yani kwa sababu anajua ndio kipindi cha kulipa mishahara atakumbuka kila mtu.
Mwishoni.
Lakini yule wa katikati watu wanapitiwa. Haya, baada ya kusema hayo, naomba sasa jamani, sisi huku tunakaa kikazi eh? Kuna uniform ambazo watu wanatakiwa wazivae toka wanavyoamka. Hizi hela zinakwenda na branding. Branding ni pamoja na nyinyi pia mnavyokaa, mnavyovaa kiofisi, si mnaambiwa mje na suruali au sketi eh? Zile ni uniform zetu. Zina, yani inakupa heshima, kuna heshima fulani unaweka kuliko kukaa tu na madera. Sisi tunaelewana eh? Ukikaa tu na dera lako yani nakuona kama dada 50,000 hata kama unapiga kazi. Lakini ukikaa professional then yani kuna kitu fulani yani unatuma, kuna message fulani unaituma. Kama ni vitambaa vyenu hivyo, sio kujitanda tanda hivyo. Usijitande kama 50,000, jifunga vizuri kama tuna wadada wa 500,000, si ndio? Kuna mtu hataki kuwa professional. Anza kuvaa uprofessional sasa. Sasa hivi hata kama ni traditional, act kama professional. Vaa uniform yako smart, umepaka deodorant yako, hatutaki kusikia vikwapa. Nashukuru wote nyie ni wasafi, maana muda tuliokaa hapa saa hizi ningekuwa Nazimia kabisa, nawaambia wadada wanajuaga kutoa jasho kweli kweli. Na wakitwe zamani, yani ndio maana tukawaambia wakija cha kwanza bafuni, si ndio hivyo? Ukiingia hapa cha kwanza si maji kwanza. Upate maji alafu upige ile deodorant tuliosema uje nayo, ile sio mapambo. Ile ni ya kupaka, shughuli yake ikate nini? Kikwapa. Ukioga usipopaka ile hata uoge vipi, bado jasho litakutoka, harufu ya jasho itatoka. Na kwa bahati mbaya wewe mwenyewe utakuwa uisikii. Wanaosikia ni wale waliokuzunguka. Kwa hiyo deodorant ni muhimu sana, sio tu hapa kituoni, ukiwa huko kazini. Jamani, hicho ndio kinafanya mabosi wafungue pochi, anaona nyumbani kwake kuna kitu kipya kimeingia, sio kama wale wadada wa kienyeji yenyeji, si ndio? Hata kama umechukuliwa kama traditional, lakini nimesema vaa uprofessional. Nenda pale vaa smart, hakikisha umeoga, umevaa, umepiga deodorant yako, umevaa smart, sasa ingia kazini. Ndivyo wafanyakazi wanaofanya kazi mahotelini huko makubwa walivyo, na sisi ndio tunaenda na ule mfumo. Uwe professional wakati wote. Mabosi wengine wanashona hadi sare, na imani mnaotembelea peji yetu mmeona kuna wadada wameshonewa uniform. Zile usisubiri uambiwe. Usisubiri uambiwe, wewe mwenyewe jiweke kama professional. Hela ndio unazifuta hivyo jinsi unavyojiweka. Kwa hiyo naomba hilo lifanyike hapa. Sitaki kuona watu na madera, sijui na nini, mitandio mitandio, hapana. Hapa ni kazi. Sawa jamani? Hapa ni kazi. Nimeona mwingine yuko akavaa ile inaitwaga nini ile? Ile ya moja kwa moja kama parachuti, yani kaacha sijui hapa tu.
Bye.
Nani alikuwa? Ni wewe?
Alikuwa na swali.
Huyo huyo, na nilijua ana swali. Ni nani?
Hadija.
Sawa, basi hilo ni vazi la kuswalia tu. Ukimaliza hapo unafunga vizuri hicho kitambaa chako, sio kama hivyo kinavyoning'inia. Sawa eh? Sawa? Haya. Otherwise mimi nawatakia kila laheri. Najua kuanzia kesho kuna watu wataondoka, si ndio?
Ndio.
Sasa huko jamani, mwende mkafanye, nendeni mkafanye mambo. Nendeni mkafanye nini?
Mambo.
Na mnaweza. Mnaweza kabisa, hakuna asiyeweza hapa. Sawa jamani?
Ndio.
Haya, mimi nawatakia kila la heri. Haya. Karibuni. Amen.